Ndugu zangu tuliohudhuria katika majlisi hii, ninaamini kila mmoja katika sisi anatambua na anafahamu majlisi hii ni majlisi gani, na hiki kijitoto kilichosimama hapa ni kitoto gani. Kama alivyosema shekhe wangu aliyekwisha tangulia, akiishiria kwamba tunafuata amri. Kwa hiyo pale ambapo tutakwenda sawia, mtuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo wanadamu utapita kama alivyo mwanadamu, basi mtusamehe na mtuongoze kwa Allah, yani mtuombee kwa Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelekeze katika sawia. Ama makamu haya ni makubwa zaidi ya sana, na naona sikioni kile cha kukizungumza. Wale Wadigo, mi Mdigo, Wadigo wasema ghafla mbaya simba waondoka ndifu,
Allahumma salli sallim.
wakimaanisha kwamba ghafla ni mbaya. Kuna mnyama ambaye ni mkubwa sana na ni hatari zaidi ya sana, lakini ilitokea siku akakimbia kitu kinachoitwa ndifu. Nini ndifu? Ndifu ni kidude fulani ambalo lapatikana juu ya mnazi, dhaifu sana, kikija kikiwa kinataka kuanguka hata hakina mshindo. Lakini kilipotoka huko siku hiyo, ghafla hiyo, simba aliyekuwa chini ya mti alikimbia.
Allahumma salli sallim alayhi.
Kwa nini? Hajui kile kinachokuja ni kitu gani, pamoja na ukubwa wake. Sasa ghafla mbaya, simba waondoka ndifu au wachimbira ndifu. Kwa nami nimeshikwa ghafla, na habari za ghafla mnazifahamu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ustadhi amezungumza akasema mtume yupo. Je, yupo? Mtume yupo? Ni hakika yupo. Maana miongoni mwa nizai ambazo sisi tunazipambana nazo kama watu wa tariqa, kama watu wa maulid, ni baada ya sisi kuwa tunaitakidi kwamba mtume katika majalisul khairat anahudhuria, maana yake yupo. Na ndio maana ustadhi akahaki hayo maneno. Lakini minal jinnati wan nas, yawezekana kuna anayesikia akawalishamsikia ustadhi kasema hivyo, akajenga alama ya swali gumu, yeye hakumuona, mbona ustadhi yeye kasema yupo? Hili alikwisha alijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana akasema ya ayyuhan nabiy inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli sallim alayhi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulithibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahudhuria katika majalisul khair hisiyan wa maanawiyan, yarahu man lahu basar, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala macho yao ya ndani ameendelea kuyapa usafi wa nafsi, Kama ambavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatueleza ndani ya Qur'ani, wayuzakihim, na awatakashe nafsi zao ziwe safi. Na ndiyo maana ya shekhe wetu Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, babu yetu ndani ya hadithi ya kwanza katika vitabu vya tarika yetu kuna hadithi inaanza inasema alislamu nadhifun fatanadhafu. Kwa nini shekhe alituanzia pale? Kwa sababu yule anayosomeshwa ndio anaingia katika Uislamu ule wa moyo. Sasa anatakiwa atakashe moyo wake. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletwa azitakashe nyoyo, aziondoshe kila aina amradhul qulubi, aziondoshe amradhul qulubi katika nyoyo za watu. Ndio maana wayuzakihim, alislam nadhif. Sasa ya ayuha nabiyu inna arsalnaka, ewe nabii, hakika sisi tumekupeleka wewe. Ya ayuha nabiyu inna arsalnaka, ewe nabii, hakika sisi tumekupeleka wewe. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Mbona qul huwallahu ahad Allahu samad, alafu ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira? Mbona hapa kuna gogoro?
Tena kubwa.
Na tutambue kuna watu ambao wanaandaliwa kwa ajili ya challenge ndani ya Qur'an. Tunapata tuwaje hapa sisi? Inna arsalnaka, kuna tofauti gani ya wale ambao wanaitakidi utatu na sisi ambao tunaitakidi uhadiyya au tauhidillah wahda la sharika la? Mbona inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira? Unaweza kuona kana kwamba kuna tanakudh ukiingia katika mantiki au ukiingia katika ilmu ya usuli ukasema kuna taarudhi, yategemea utaingia katika ilmu gani. Zote mbili zinakubali ukiingia. Ya ayuha nabi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye Allah anayeweza kukisikilizisha kinachosikia na kisichosikia. Kwa nini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kumlingania, anamletea ya unida? Kwa sababu ukiingia katika nahau, ukiingia katika balagha, nidauhum an tatluba al-iqbala min nafsil munada in biyasmuhu qurin kadhaka bikulli ma ud'u fusira, sawa, min kulli harfin nida ishtuhira wanadi man tad'u biya au biaya au hamzatin au wa in shahida aya fansib wa nawwin in tunadi nakra kaqawlihim ya nahiman da'i sharra. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama alivyosema msemaji wa balagha, nidauhum an tatluba al-iqbala min nafsi al-munada in biyasmuhu qurin. Sasa kuna sababu gani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuita mtume wake ili amwelekee, wakati ashasema, yani ashasema hal ataa ala al-insan inun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna hal ataa ala al-insan hal ataa ala al-insan inun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Nabtalihi faj'alnahu ni kitu amekiingiza. Jaala tukifasiri kwa maana sayara. Faj'alnahu sami'an basira, tayari Mwenyezi Mungu huwal musir huwal mubsir. Kwa nini hakumsikilizisha mtume wake pasi na nida? Amemletea nida.
Allahumma salli sallim alayhi.
Ya ayuha nabiyu inna arsalnaka, hakika sisi tumekupeleka wewe Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajiadhimisha mwenyewe, kwa sababu ukiingia katika kanuni za balagha hakuna sababu za kuakidishwa jumla kwa hapa. Sababu za kuakidishwa jumla ni litaraddudi almukatab au lilinkar. Aidha awe yule mukhatab anayepewa habari ni mutaraddid au ni munkir. Ikitolewa habari katika muktadha huo, ukiendewa muktadha mwingine, hauendewi muktadha mwingine ila kwa sababu. Ni ipi sababu? Ndio wamesema wenyewe, wa akhbiril jahila biljadidi bikhabarin khalin an tawkidi wa in lahu taraddudun fi dhal khabar akid lahu fihi bihusnin mu'tabar akid limunkirin bitawkidaini au akthara hatman kadra inkari rawaw na aula amri innahu lakad bada wa addi tawkidan bila milbtida wa qasamin wa inna au anna wa qad wa nuna at-tawkid wa tawkiri ra'ad wa arfi tanbihin wa imma in sharat waqtin biharfin zaidin bila ghalat wal aslu an tufida man tukhatibuhu بحكم جملة ولا تعاتبه فهذه إفادة قد سميت لخبر فائدة منذ بدت وإن أفدته به لكون ما تقول تدريه فصرت مفهما فذا يسمى لازما للفائدة فاحفظهما بخبر لا زائدة. صلوا على رسول الله.
Allahumma salli sallim alayhi.
Sasa ukiangalia hapo utakuta, na ndio maana mbeleni utakuja kuona, je, hii ni lazimul faida au ni faidatul khabar?
Apewe. Allahumma salli sallim alayhi.
Ya ayuha nabii inna arsalnaka, hakika sisi tumekupeleka wewe nabii, litakwiyatil khabar.
Uko pale pale.
Sababu ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta inna ya kuiadhimisha habari hiyo inayokuja, kwa maana ya kwamba anajiadhimisha yeye mwenyewe, lakini kwa kuiadhimisha habari anajiadhimisha yeye mwenyewe anayetaka kutoa habari kwa kuiadhimisha habari, kwa kufahamisha kwamba hicho anachotaka kukitolea habari ni kitu kikubwa sana. Nini maana yake? Na sisi tukiadhimishe, na sisi tukitukuze kama ambavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiadhimisha, amekitukuza. Na yeye akatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha atakum karimu qaumin faakrimuhu.
Kaumin.
Idha atakum karimu qaumin, kama alivyosema Sheikh, hakusema karimul qaumi.
Allahumma salli.
Japo lugha ingekubali, lakini maana yaliyo hapa karimu qaumin, tena katumia lugha ya karimu, hakutumia lugha ya adhim. Sasa watu wa lugha mtasema idha atakum, atakapowajilieni nyinyi wote wanaambiwa, sahaba na wengine na wengine na wengine. Karimu qaumin, mtukufu wa jamaa wowote, mahala popote, kabila lolote. Ndiyo maana yake. Tankiri hiyo tankiri na maana.
Ndio.
Karimu qaumin, mtukufu wowote wa kabila yoyote, mida mkawajia nyinyi. Tena hapo maamuli ametangulizwa, si ndio? Idha atakum, idha atakum karimu wa baada fi'lu fa'ilun fa in dhahar fahuwa wa illa fa dhamirun istatar. Ndivyo ninavyosema Alfia, baada ya fi'li ni fa'il, lakini akasema katika Mulhatul I'rab wa rubbama ukhira anhu al-fa'il na au kad istawfa al-kharaja al-amilu inna arsalnaka. Kwa hiyo midamu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amemwadhimisha mtume wake Muhammad, na sisi tunatakwa tumwadhimishe kwa maneno, kwa ishara ya kiilmu ya usuli iliyo ndani ya aya na kwa maneno yake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwadhimisheni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inna arsalnaka, hakika sisi tumekwisha kupeleka. Kwa nini ametumia madhi? Kwa nini ametumia madhi? Asingetumia mudhari akasema inna nursiluka. Ni arsala yursilu irsala kwa afala yufilu ifala. Sasa mbona asema inna arsalnaka? Risala yenyewe iko wapi? Ilifanyika wapi? Inna arsalnaka, sisi hakika sisi tumekwisha kupeleka wewe pale tulipokwambia ya ayyuhal mudaththir qum faandhir, tayari wewe ni rasuli. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena maneno haya? Maana yake angelileta kwa mudhari ingelikuwa ni wakati ule iliposhukia aya ile, lakini ameleta kwa madhi, ni jambo lililokushapita. Sasa kwa nini laelezwa? Hiyo ni pointi nyingine. Wadigo wana maneno wanasema igbayo inachisa. Igbayo, ningesema tuseme sote mara tatu, lakini sasa lugha kidogo inaweza katatiza. Igbayo inachisa, linalotokea lina sababu. Ni ipi sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuileta jumla hii? Hakutumia mudhari, ametumia madhi. Kwa nini? Tayari hapa kuna pointi ambayo unaweza ukairudisha nyuma kwa kuiona hii inna hapa, ukasema ndani ya risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipatikana watu makundi matatu. Walipatikana watu makundi matatu. Kundi la kwanza likawa ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, humul mu'minun, na wengine wakawa ni mutaraddidin, humul munafiqun, na wengine wakawa ni munkirun, humul kafirun. Na ndiyo faida ya kuletwa kabar lidafu taraddudi wal inkar, yani lidafu taraddudi lilmutaraddidin wal inkari lilmunkirin. Na ndiyo maana taadhimu ikatangulizwa. Waonaje ikiwa sasa anakuja mheshimiwa fulani, hiyo barabara inavyokuwa?
Allahumma salli sallim alayhi.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasafisha mazingira. Kama pale Shamsul Maarif pana kikosi maalum kinaitwa safisha mazingira, kipo hicho. Akisikia mtu asema jeuri huko, msema mudiri siku na nini huko, we nenda kafanye jambo huko, kimya. Na lam yati illa bi khair, hatoleta ila khairi huko inshallah. Allah wafikishe wawe ni watu wa khairi inshallah. Inna arsalnaka, hakika sisi tumekupeleka wewe Muhammadi. Ni wazi kulikuwa na munkirin na mutaraddidin. Ni kina nani hao? Ni hao waliosema itakuwaje wewe ni mtume? Ndio waliomfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaileta jumla hii katika sura hii ya kuiakidisha. Inna arsalnaka, tena kwa kafu ya khitab. Sasa baada ya jambo hilo gumu namna hiyo, mpaka sasa laula tunaliingia kuliingia katika ulumi zake tutafika saa 6. Lakini nasema shahida, hali ya kuwa ni shahid, analeta jumlatul haliya, analeta hali. Shahida, hali ya kuwa ni shahid, upo. Na tukirudi katika fiqh, atakuwaje shahidi ambaye akuhudhuria tukio? Nikizungumza kwamba tukirudi katika elimu ya fiqh, nina maana tunarudi katika sheria. Ama kwa ulimwengu wa kileo aweza akawa shahidi wala si wa nchi hiyo, akawa ni shahidi na akashinda katika huo ushahidi wake. Lakini katika ulimwengu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwaje mtu shahidi wala akuhudhuria tukio? Na ndio maneno ya ishara ya mwalimu wangu, shekhe wangu, kakaangu, ana vyeo vyote, akisema mtume yupo. Ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema inna arsalnaka shahida, hali ya kuwa ni shahidi. Sasa haikutosha, Akasemaje? Wa mubashira, na aliyakuwa wewe ni mwenye kutoa habari za kufurahisha kwa watakaoamini. Ala aendelee kutuafikisha sisi katika watakaoamini na wanaoendelea kuamini.
Amin ya Rab.
Wa mubashira, ndio ile wabashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Haikutosha fadli, imeambiwa fadlan kabira, wasifatu wa mausuf, sio? Kwa nini hakuleta fadhili peke yake akaacha? Ameleta hicho fadlan kabira. Usione fadhili tu, kuna fadlan kabira. Kama kuna fadhili duniani lakini haiwi kabira, kama alivyosema watawakkal ala alhayy alladhi la yamutu. Amefunga mlango, angeishilia akasema watawakkal ala alhayy, sote tuko hai, tuliokuwa hapa na wengine ambao hawajaingia kaburini wako hai. Lakini akisema watawakkal ala alhayy kaidi alladhi la yamut, kaidi hiyo ni ya mwisho. Maana kingine chochote ambacho kiko hai lakini kitazukiwa na kufa, usitegemeze tawakkulun hakikiyin, bal tawakkal tawakkulan majazi. Tegemea kwake kwa ilmu na nini, lakini kimajazi ni sababu ya wewe kufika huko, kama alivyosema mashekhe jana, inna arsalnaka shahida wa mubashiran, na aliyakuwa ni mwenye kutoa habari za kufurahisha kwa waumini. Allah aendelee kutuafikisha sisi na vizazi kuwa ni katika watakaoendelea kuamini mpaka mwisho wa kutolewa roho zetu inshallah. Lakini wanadhira, na aliyakuwa ni mwenye kuhofisha, kuwahofisha wale ambao sio waumini. Na ndio maana hata ikabaru ukiangalia ukidanda sana kibalagha utakuta tabishiri na indhari hapo ndani. Ndio maana ya kuakilishwa hayo ni katika miongoni, kuna nao miongoni mwa nao za taakidi na hiyo wa mubashiran wa nadhira. Tena mubashiran kwa ismu fa'il, lakini iko mahala pahali kwa sababu inaongea katika shahida. Lakini wanadhira kwa uzani wa faila ambao ni katika siyaghul mubalagha, si ndio? Pia zinaingia katika ismu fa'il. Wa mubashiran wa nadhira, ni mwenye kuwabashiria waumini habari za furaha kwamba watapata pepo kama ilivyosema aya nyingine. Lakini wanadhira, na kuwaonya hawa ambao hawataki kuamini hawa. Wakala alladhina kafaru lasta mursala, wewe si Muhammad, si mtume wewe. Na ndio maana ugomvi wa wao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauingia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtetea mtume wake. Msimzogome, waonaje ukipata mtetezi? Mwenyezi Mungu aliingia kati ya wao wasiokuwa Waislamu na Mtume Muhammad, wanaoizuia dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana, huyu ni rasul, ni mubashir, ni nadhir. Lakini angalia, wadaiyan ila Allah, na aliyakuwa ni mwenye kulingania, kuwalingania waja wa Mwenyezi Mungu ila Allah, kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu. Wadaiyan ila Allah, ameondosha maamuli na daa imetaadi kwa ila, kama anavyojua watu wasome. Wadaiyan ila Allah, lakini biidhnihi, kwa idhini yake. Je, jumla biidhnihi inataalaki na kila kimoja katika hivyo au inataalaki na daiyan ila Allah tu? Wadaiyan ila Allah biidhnihi, na aliyakuwa ni mwenye kuwalingania waja wa Mwenyezi Mungu kwenye kuifuata dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wasiraja munira, na aliyakuwa wewe ni taa itakayoendelea kutoa nuru mpaka kiyama. Wasiraja munira. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallama ni taa, Mtume Muhammad sallama ni mwangaza. Ukiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya moyo wako, huhitaji taa nyingine wala mwangaza mwingine. Kama alivyosema Sheikh Qasim jana, dunia inatafuta utu wakati utu uko ndani ya dini. Dunia inatafuta mwangaza wakati mwangaza uko ndani ya Qur'an, iko katika kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna hadha alquran la dhikrun lak wa liqaumik fasawfa tusalun. Kwa Qur'ani ndiyo taa yetu, Qur'ani ndio mwangaza wetu, mtume ndio taa yetu, mtume ndio mwangaza wetu, mtume ndio Qur'ani na Qur'ani ndio mtume. Nilipo pakungwa Mtanisamehe. Nilipo pakungwa mtanisamehe. Alkamalu lillah wabillahi tawfik. Wadigo wana maneno, wamesema igbayo inachisa, igbayo inachisa, yani linalotokea lina sababu. Yale ya kwanza alisema ghafla mbaya, simba waondoka ndifu wau wachimbira ndifu. Asalamu alaikum.